Ehe.
Tulikuwa tunapiga story na Dully Sykes. As we know, Dully Sykes ni mkongwe, yani kwenye muziki, yani tunaita wale mababa wale wa Bongo Flava. Sasa yeye anatuambia kwamba siku hizi wasanii ni wengi, kumbe kuna tofauti ya mwanamuziki na msanii.
Oh yeah. Na msanii.
Siku hizi wasanii ni wengi, yani mpaka ile ladha ya muziki inaanza kupotea.
Yeah.
So ametuambia kwamba inabidi sasa hivi waanze kutafuta wanamuziki na sio wasanii, maana wasanii wamejaa mpaka wanapoteza ladha ya muziki.
Oh yeah. That's true, that's true. Nikukumbushe tu kwamba wasanii wanaozungumziwa ni wale watu wanakuja, unasikia kuna kiki tu imetokea, vu, mtu kavuma afu kasepa.
Huyo.
Umeona? Au ni wasanii. Wanamuziki ni wale ndio sasa kama kina Dully. Ehe. Na for now anajipanga kuirudisha Misifas Camp kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani.
Yes.
Kwa sasa hivi hana uwezo ila anaendelea kujitahidi.
Mambo fulani ya kiuchumi hayako sawa.
Yeah. Bwana Dully Sykes kwenye E-News.
Tumia kipaji chako kuwa wewe. Kuwa yani ndio kuwa kiki. Tumia kipaji chako kuwa kiki. Sawa, usitumie kiki ndio kuwa kipaji chako. Ile haipendezi.
Unadhani nyimbo ambazo zinaachiwa sasa hivi zina uwezo wa kusurvive na kuwa kubwa zaidi kama hazitasapotiwa na hizi kiki ambazo wanazifanya wasanii wa sasa?
Mimi mbona ngoma zangu zinakuwa bila kiki?
Zina ukubwa ndani yake, ujumbe.
Basi wafanye vitu vikubwa, watoe ujumbe, watoe ngoma kali ili wasiwe nani, kwa sababu hii wanafanya hivyo hata watu wenye vipaji wanakuwa hawafiki kwenye nani, hawafiki. Watu wengine wanajiheshimu lakini wana vipaji, kwa hawawezi kuonyesha kiki, wanaona wakae kimya tu, lakini wanashindwa kutokeza. Ni kwa sababu wenye kiki wanatokeza, vipaji hawana, basi wale wenye vipaji wanakuwa wanapotea. Ili pia tuliangalie, hata nyinyi watu wa media pia muangalie sana. Mkiendekeza hizi kiki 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 kiki, mwisho wa siku mtaua mziki. Japo hata unani kwa wenzetu kuna kiki, lakini sio kiki kila siku. Mnakaa kuna kiki basi miezi minne mnasikiliza ngoma kali, mnasikiliza wasanii wakali wapya wanatoka, basi mwezi mmoja kiki, miezi minne tena ngoma kali. Ni hivyo sio mbaya, sio kama kiki zisiwepo, hamna, ziwepo, lakini si kiki mbaya. Unajua kuna kiki zingine kiki mbaya, mtu mwingine anaona bora awe mtupu, ni ile sio nzuri. Unajua tutengeneze wasanii, tutengeneze wanamuziki. Tushakuwa na wasanii sana, wasanii washakuwa wengi, sasa tunahitaji wanamuziki.
Kizazi cha sasa hivi hauoni wanamuziki.
Wanamuziki wapo, lakini sasa wengine hawapati nafasi kwa sababu wanaokuja ni wasanii tu, wanaleta usanii wao, wanaimba tu uongo uongo, wanafanya makiki, wanamaliza. Sasa mwisho wa siku tunapoteza ile ni watatushinda wenzetu wao wa magharibi huko, watatushinda.
Dully, una Misifas Camp ile ulianzisha, uliishia kusaidia tu watu wanaondoka, unasaidia, hauna ambao umeona uwajenge ili wawe wanamuziki na sio wasanii. Kwa nini?
Unajua kila kitu kinahitaji support, financial support. Sasa mimi si msanii mwenye kipato kikubwa, sawa eh?
Pamoja na ngoma zote ulizotoa mzee.
Yes, kwa sababu mimi na majukumu yangu, mimi nasomesha watoto, mimi mwenyewe na mambo yangu nafanya. Nafikiri hiyo hela itajitosheleza vipi? Na wakati kuna wasanii wengi na wasanii wengi na muziki umekuwa ushindani mkubwa. Kwa hiyo msanii anahitaji unapohitaji hiyo unahitaji uwe na camp. Sawa, wasanii wale wanakuja wanakula wanamaliza, kuwe na shule ya kunani, sawa, ulipe walimu, ulipe pango la shule, umalize, ulipie matangazo,
Kwa hiyo kinachofelisha Misifas Camp ni kipato.
kipato, ulipe nani, inshallah. Unajua mimi bado sijafa. Unajua hata wewe hujafa, hata nani hajafa, hata wewe brother nyuma kamera hajafa. Ina maana bado riziki yake ipo wazi. Huwezi jua mimi leo au kesho tu nitaweza, napata huo uwezo na itarudi Misifas Camp na watakaa watu na nitafanya na uwezo na ndio plan yangu na nitafanya hivyo, kwa sababu sio kama nasema eti siwezi, nitafanya. Kwa muda huu bado na majukumu, lakini nitafanya, ipo itatokea, nitaseto, nitakaa, nitatulia, nitafanya na Misifas Camp itarudi na itakuwa kubwa.